Other Kamba leaders have put the President Uhuru Kenyatta under pressure over the utterances allegedly made by the Garissa town MP Aden Duale, who is also the leader of majority in the National Assembly. The leaders, who included two senators, David Musila and Johnson Muthama, claimed that the voice in a clip going round social media were those of Duale, and that action should be taken against him. Now, speaking in Mwingi, the leaders said no one was above the law.
Sasa Bwana Rais, kama kweli vile ulisema Mombasa ni kweli, Duale huyo, tunataka kujua ni hatua gani ambao unachukulia Duale ambaye ametisha maisha ya wananchi wa Kamba ambao wanaishi Garissa.
Mimi na Musila na party leader Kalonzo Musyoka tulijua dawa ya huyu Kasuku. Tulimwekea mtu anaitwa Farah Maalim ambaye atamtoa saa 12:30 asubuhi, kura ya Garissa itakuwa imekwisha. Farah Maalim Wiper mbunge, Duale nyumbani na Jubilee wakichoma mahindi.